Nimeita university kwa sababu na picture ya Pluto University kiukubwa, siangalii issue ndogo ndogo tu, no. Najua kabisa baada ya muda fulani itakuwa kubwa zaidi. And by the way, kuna surprises nyingi sana kwenye Pluto University. Kutakuwa na malekizwa, kuangaliwa biti zao.
Huyu hapo unayemsikia ni producer S2KIZZY ambaye amefunguka kuhusiana na ujio wa chuo chake ambacho hiki chuo kimepewa jina la Pluto University, likiwa na lengo la kufundisha wanafunzi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kutayarisha muziki. Tunafahamu ya kwamba mwaka jana alikuja na Pluto Academy ambayo pia ilikuwa inatoa nafasi hizo hizo za baadhi ya watu kuweza kujifunza kutayarisha muziki, yani producer, kupitia ofisi yake, kupitia yeye mwenyewe. Sasa tumemsikia hapo tayari ameeleza kwamba yeye na maproducer wenzake wengine kama kina Aba na wengine kutokea nje wako tayari kwa lengo la kuweza kusaidiana kwa pamoja kuweza kuwafundisha watu watakaojiunga na Pluto University. So anavyoelezea ni kwamba ni kitu ambacho atatangaza itakuwaje na itakuwa vipi. Sasa sisi imebidi tuwatafute NACTVET. Hawa ni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, ambao pia ndio wenye jukumu la kusimamia vyuo pamoja na kutoa usajili. Sasa wenyewe watuambie ni sifa zipi na vigezo vipi mtu akiwa navyo ana uwezo wa kufungua chuo ama akapewa usajili wa chuo. Tunaye Dora hapa anatueleza zaidi kuhusiana na hivyo vigezo.
Kwanza kabisa sisi Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi tumezoeleka zaidi kwa jina la NACTVET.
Ndio.
Tuna majukumu tofauti tofauti ambayo tunayafanya kwenye eneo la kusimamia elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, lakini mojawapo sasa hilo la usajili na utoaji ithibati ya programu mbalimbali, usajili vyuo, lakini pia na zile programu wanazotoa kuzipa ithibati. Na kikubwa ambacho taratibu ambazo zinafanyika ni kwamba kwanza yule mmiliki wa chuo ambaye anataka afanyiwe usajili wa chuo chake lazima atujulishe baraza, anatuandikia barua, lakini pia kuna fomu ambayo ipo kwenye website yetu ambayo kwenye hiyo fomu anajaza na maeneo muhimu ambayo anayajaza kwenye ile fomu na ambayo pia tuna concentrate ya tazama. Kwanza atuambie chuo chake, jina la chuo, mahali ilipo, lakini kikubwa programu ambazo anataka kuzitoa.
Okay.
Lakini wafanyakazi ikiwemo walimu na sifa zao. Manake mwisho wa siku tunaposema elimu ya ufundi na mafunzo ya ustadi, lengo ni kuwapatia watu ujuzi. Kwa hiyo kipengele cha walimu wataalamu ambao watafundisha wale wanafunzi tunakiangalia kwa uzito, lakini pia atatujulisha kuhusu vifaa vya mafunzo ambavyo anatumia kwa ajili ya kutoa hiyo programu.
Oh.
Hizo ni sehemu ambazo tunatizama kwa upana sana, ili mwanafunzi wasije wakaenda kwenye chuo alafu unakuta walimu wafundisha zile programu au ile kozi aliyochagua kusoma hawapo au hawana sifa za kutosha au vifaa practical anashindwa kufanya workshop hamna na kadhalika na kadhalika. Lakini baada ya kujaza hiyo fomu huwa wanaiwasilisha kwetu, na sisi kama NACTVET tunaenda kwenye kile chuo kufanya tathmini kwamba vile alivyotuandikia kwenye fomu walia pale kwenye mazingira yake sasa ya chuo ukoje. Na kikubwa pale tuna play nafasi yetu kubwa ya kumshauri kwamba kwenye eneo hili labda walimu wanatakiwa kadhaa, lakini we bado unakosa walimu wawili watatu, hebu fanya hivyo. Au kwenye eneo la vifaa kuna sehemu gani ambayo haijakaa vizuri, manake pamoja na sisi wenyewe tunakuwa pia wataalamu wa ile programu husika. Na mwisho wa siku tukishamfanyia tathmini na kumshauri, unaweza ukaenda ukakuta tukarudi ndani tukafuata taratibu za kumpa usajili, lakini kwa yule ambaye anakuwa na magumu, basi tunachukua hiyo nafasi ya kumshauri ili aimarishe, na mwisho wa siku tuweze kumtambua na kumpa usajili.
Okay. Hilo kwenye kutambua ni mtu yoyote ambapo anakuwa tuna lengo la kuanzisha chuo, ni mtu yoyote, haijalishi labda yeye pia anatakiwa kuwa elimu au vigezo vingine kwa yeye binafsi. Ina maana mimi nikisema tunataka labda nianzishe chuo cha ususi ama chuo cha DJ, lazima niwe na hivyo vigezo tu vinatosha, ama kuna vitu vingine lazima niwe navyo?
Kama wewe una interest ya kuanzisha chuo, haijalishi una elimu gani, lakini ile kozi unayotaka kutoa ndio sisi tunaangalia kwamba iwe na wataalamu watakaofundisha katika hali ya ufanisi
Okay, safi. Tumeona sasa hivi wengi wamekuwa wanafungua vyuo vya ususi pamoja na wengine wamekuwa wakileta hivi wanataka kuanzisha vyuo vya uproducer na wengine. Hao pia kwenye mitaala yenu wanapokeleka vizuri na inawezekana.
kabisa, kwa sababu sisi mitaala yetu tunasema mitaala yetu ni ya umahiri na maeneo hayo ya ususi, urembo, tunaelewa kabisa kwa sasa hivi ndio maeneo ambayo yanawapatia watu ujuzi na watu wanafanya kazi mbalimbali huko mitaani, wanajiingizia kipato. Kwa hiyo hizi kozi zote ambazo tunaziona ambazo zinatoa ujuzi kwa vijana zote tunazitambua, na mtu akiwa na intention tunaweza kumsaidia kabisa akasajili chuo chake, na mwisho wa siku wale watu Wanatambulika kwa kupatiwa vyeti. Maanake vyeti pia ni sehemu ya yule mtu amemaliza ile kozi na asizuiliwe kwenda kwenye fursa nyingine, kwa mfano za ajira au kujiendeleza na masomo katika ngazi nyingine za elimu za juu zaidi. Vyuo vyote vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, kwa maana ya kwamba hivi vyuo ambavyo zamani vilikuwa vinasimamiwa na VETA tunavisimamia sisi kwa sasa vya ufundi stadi, lakini kuna vyuo ambavyo vimezoeleka zaidi kama vyuo vya kati pia tunasimamia, lakini kikubwa sisi kwa ujumla vyuo ambavyo sio vyuo vikuu vyote tunasimamia.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na kwenye kufika hadhi ya vyuo vikuu kuna vigezo vingine vyote baada ya kutoka hapo?
Vigezo sasa hivyo ni vya TCU.
TCU. Okay.
Ndio, kwa hiyo sisi ni linki, akitoka ataka kwenda huko kwenye university sasa atakutana na TCU, atapata miongozo yao na nini ili aweze kutoa. Lakini sasa kwa upande wetu ukisema university ni status ya chuo, lakini kuna vyuo ambavyo sisi tunavisimamia kama DIT, Arusha Technical, hivyo vinatoa mpaka shahada mpaka masters na kila kitu, lakini haviitwi universities.
Okay. Okay.
Lakini university ni status ya chuo, lakini sio kwamba hichi chuo chetu ambacho ni tunavita vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi vina system ambayo mtu anaweza kusoma mpaka level ya elimu ambayo anaitaka yeye, lakini tunatofautiana mitaala.
Oh.
Mitaala yetu tunaita mitaala ya umahiri au kwa Kiingereza imezoeleka kama TVET.